Jina langu ni Lydia Sanga. Jana wamenifanyia operation. Tumefanyiwa, wametoa kitoto cha jicho. Leo asubuhi wametutoa walivyovitubandika, wametusafisha. Leo naona kabisa kabisa, naona raha, naona. Nafurahi watu wanaotusaidia sisi wazee tulikuwa tunashindwa. Wanatusaidia kwa msaada. Wametuona si wazee. Tunashukuru Mungu. Mungu awabariki.
Kabla ya kufanyiwa upasuaji ulikuwa unapata shida gani kwenye kuona?
Nilikuwa sioni umbali mrefu, mtu anapokuja naanza kuuliza yule ni nani? Yule ni nani? Leo naona, ila jicho bado zito kwa ajili ya operation. Najua nina imani nitaona. Leo naviona vitu vingine vya mbali.
Kutokana na kushindwa kuona ulikuwa unapata shida gani?
Mtu asipoona jamani, mwe wazee sisi tulikuwa tunashindwa shida, tunashindwa hata kwenda mashambani. Nani atakuongoza? Hatuna hata watu wa kutuongoza shambani. Lazima tulime, hatuna msaada.
Lakini sasa hivi
Naona nitakapopona kabisa nitaenda na shambani kidogo. Nguvu bado ninazo kidogo. Ila tunashindwa, tunaendea basi.
okay.
Mmefanyiwa operation wengi. Hali zenu zikoje?
Tumefanyia wengi pamoja na mimi, wenzangu wako pale, wanapimwa, tunapimwa, nimesoma na maandishi, nimesoma vizuri.
Unawaambia nini hospitali ya TANWAT ambao umeona ni bora wasaidie kwa huduma ya kuona pia pamoja na huduma nyingine?
Watu wa TANWAT wanatupa dawa bure, tunatibiwa bure pamoja na huduma ya macho. Ningepata wapi mimi hela ya kulipa?
Kwa hiyo unawashukuru sana.
Nawashukuru sana sana, sina la kufanya. Mungu awabariki TANWAT.
Yani kitu kikiwa mbali hatukioni,
Kwa wale ambao tayari wameshanufaika, wameshafanyiwa matibabu, pengine mnadhani itaweza kuwasaidia pengine mkisha kuwa mko nyumbani?
itatusaidia. Itatusaidia kwa sababu ikiwa ulikuwa unashindwa sana, sasa tunategemea watakapotoa bandeji, tunategemea tutakuwa tunaona.
Kuna wazee ambao wanaishi kwenye mazingira magumu licha ya kuwa hawaoni lakini hawana misaada. Wewe ni kiongozi wao. Kule wanakotoka hali ya maisha ikoje?
Sielewi kwa sababu maisha ndio kisa huyu anatusaidia, naona sisi ni maisha magumu. Tungekuwa hatuna maisha magumu angekuja kutusaidia. Sasa amekuja kutusaidia na anatutembeleaga na kutazama nyumba zilivyo, anakuja kutazama.
Watoto wengi wakiona mzee, wazazi wao labda wameshazeeka, wana umri umeenda, wanawatelekeza. Nyinyi kama wazee mnazungumziaje watoto kama hao? Mnataka wafanye nini?
Watoto hao tunawaambiaga kwa hawa wazee mwatunje. Sasa wengine hata tukisema hivyo hawasikii, lakini tunamshukuru Mungu, huyu mama anatusaidia pakubwa sana.
Mama gani?
Liduke.
Kwa jina naitwa Batseba Liduke, ni muuguzi mkuu katika kampuni ya MIWATI, lakini pia ni mratibu wa kitengo cha udhibiti ukimwi mahali pa kazi. Lakini pia nakuwa na programu mbalimbali ambazo tunaziendesha pamoja na programu ya wazee, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, tukisaidia na TANWAT na Highlands Hope Umbrella. Na mwaka 2012 tuliwatembelea wazee majumbani ili kupata tu survey na kuangalia kitu gani kinatokea majumbani wazee wanakoishi. Kwa hiyo tukapata kama wazee wengi walikuwa na matatizo, lakini walikuwa na sononeko sana. Na wengi mpaka walifikia kuanza kunywa pombe na nini, wakifikiria labda wanaweza kupoteza mawazo. Lakini baadaye tukawaandikisha ili kutengeneza kama kikundi ili iwe rahisi kuwahudumia. Kwa hiyo tulianza kwanza na wazee kutoka Kibena, ambao kwanza tulianza na wazee 50 Kibena. Lakini baadaye wakaja wakapungua pungua, wengine walijitoa wenyewe, wengine walifariki. Mpaka sasa Kibena tumebaki na wazee 30.
Baada ya hapo tukawa tukasema ngoja tuongeze kijiji kingine, tukachukua kijiji cha Itulike ambapo sasa tuna vijiji viwili. Itulike nako tuna wazee 30. Kwa hiyo tumekuwa na mradi wa wazee, programu ya wazee kwa muda mrefu. Lakini tumewasaidia pia katika kupunguza kunywa pombe, lakini saizi wameacha kabisa kunywa pombe na afya zao zimeimarika. Lakini katika kuwatunza tulikuta tulipoanza nao walikuwa wanaweza kuona vizuri, lakini baadaye uhafifu wa kuona ukaanza kutokea, na sasa hivi wengine wanaona kwa jicho moja, wengine wanaona macho mawili. Pale tukaanza kufikiria je, tutawasaidia namna gani? Tukawa tumeongea na madaktari wa macho, wakaja wakawapima wazee wote 60, wa 30 kutoka Itulike na 30 kutoka Kibena. Kati ya hao wazee 60 tuliwakuta wazee 20 waliokuwa na matatizo ya mtoto wa jicho. Lakini tukaangalia tukakuta tutawasaidieje, maanake sawa tumewapima, tumewaona wana tatizo la mtoto wa jicho. Na upasuaji wa mtoto wa jicho ni gharama. Kwa hiyo tukaanza kufikiria namna ya kuwasaidia. Kwa hiyo kwanza tulianza na kampuni kama kampuni ya MIWAT yenyewe. Tukatengeneza maandiko yetu, tukawapelekea, wakasema sawa. Hawa 20 ambao wamegundulika, sisi kama TANWAT tutawasaidia wote waweze kupata huduma ya upasuaji wa macho. Kwa hiyo kuna wengine wana macho yote mawili, wengine ni jicho moja. Kwa hiyo tunatarajia hawa watoto, hawa wazee watakuja watapasuliwa mwezi wa pili tarehe 8, itakuwa Jumamosi, daktari atatoka Mbeya. Lakini mpango kabisa tulifikiria kwa Njombe tungeweza kufanya wazee tupite kufanya uchunguzi wa macho, lakini tunakadiria kama tukifanya uchunguzi wa macho tunakadiria tuweze kuwasaidia wazee 100 ambao kama watapatikana wakiwa na matatizo ya mtoto wa jicho. Lakini hatukufikia hapo kusema tu ni hao 100 tutafanya screening. Ingawaje madaktari tayari wameanza kutoka nje, wameshaenda Unilever kwa ajili ya uchunguzi, wameshawasiliana na watu wa Noski, tumewasiliana na watu wa Kibenati, na huko kote wamepita kufanya screening kwa wazee. Lakini walioonyesha vizuri kukubaliana na sisi, Noski wameonyesha kama wanaweza kutusaidia. Unilever nao pia wameonyesha ukubali kama kweli na wao katika ile upande wao walikopima na wao watasaidia wazee walioko kule na familia zilizoko kule. Lakini bado tunaendelea kuongea pia na mashirika mengine tuone kama tutakapopata wazee 100 mashirika mengine kila shirika litasaidia wangapi. Lakini kwa TANWAT kama TANWAT tunamshukuru Mungu, hawa 20 wataanza kufanyiwa upasuaji.
Lengo la kutoa hii huduma ni kurudisha kiasi kidogo cha faida tuliyoipata kwa jamii, lakini pia kutimiza wajibu wetu kama kampuni na taasisi kwamba tunarudisha kidogo kwenye jamii. Na kwa kufanya hivyo tumeangalia ni hasa ni eneo gani ambalo lina uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tumeangalia wale wazee ambao wasiokuwa na uwezo kabisa, ndio kigezo cha kwanza. Sio awe kwamba ana hali nzuri anaweza kugharamia. Tumeangalia wale wazee ambao hawana uwezo ili tuweze kuwapa hiyo huduma. Lakini kwa kifupi tumekuwa tukiwahudumia wazee takribani 50, 60 hivi. Wamezidi kuendelea kupungua kwa kutokana na sababu mbalimbali za vifo kwa zaidi ya miaka 4 kama 5 hivi katika masuala.
Kwa majina mimi naitwa Florian, ndio mratibu wa kitengo cha macho hospitali ya MIWAT maarufu kama TANWAT Hospital. Kwa leo tunafanya upasuaji mdogo wa wagonjwa wenye tatizo linajulikana kitaalamu kama cataract au kwa lugha ya Kiswahili tunaita ukungu kwenye kioo cha jicho au mtoto wa jicho. Kwa maelezo sasa, hiyo cataract ni nini? Ni ukungu kwenye kioo, kwenye lensi ya jicho. Kwa hiyo lensi inapopata ule ukungu, mwanga unakuwa unashindwa kupita moja kwa moja kuelekea kwenye tabaka la uoni la jicho, hali inayopelekea mtu kushindwa kuona vizuri.
Yake ameanza zamani.
Sababu zinazoweza kusababisha hiyo hali sasa ni nini? Sababu ya kwanza kabisa ni uzee au umri Mkubwa. Kwa hiyo hata leo mnaweza mkaona asilimia 95 ya wagonjwa ambao tunawafanyia leo ni wazee. Sababu ya pili inaweza ikawa ni kuumia kwa jicho. Kuumia kwa jicho kwa namna yoyote ile inaweza ikapelekea mtu kupata hilo tatizo la mtoto wa jicho au ukungu katika jicho, kwa jina lingine tunaita cataract. Lakini sio hivyo tu, pia kuna sababu za kuzaliwa. Hiyo ni congenital cataract kwa kitaalamu inaitwa. Hiyo inatokana na mtoto kuzaliwa akiwa na ukungu kutoka kipindi cha uumbaji akiwa mtoto mchanga. Anaweza pia akazaliwa akiwa ana hilo tatizo. Lakini pia inaweza ikasababishwa na baadhi ya magonjwa, kwa mfano ugonjwa wa kisukari. Wagonjwa pia wa kisukari wapo kwenye hatari ya kupata hiyo cataract au mtoto wa jicho.
Kwa wale ambao mnawabadilishia sasa ile sehemu ambayo imepata shida, wanaweza kuwa na uwezo wa kuona vizuri kwa muda gani?
Baada tu ya kufanya upasuaji, tunawapumzisha kwa muda wa siku moja. Kesho yake asubuhi, kwa maana ya baada ya masaa 24, tunawatoa bandage, na kwa ambao upasuaji utakuwa umeenda vizuri, wataanza kuona vizuri pindi tu baada ya kutolewa ile bandage.
Kwa nini mmeamua kuwasaidia wazee sasa kwa kipindi hiki nyinyi kama hospitali?
Hospitali. Hii program haijaanza leo. Hii program ipo chini ya taasisi pamoja na hospitali kama kurudisha kwa jamii kwa wazee wote wanaoishi maeneo yanayozunguka kampuni au taasisi. Kumekuwa kukitolewa huduma za kusaidia wazee kwa kipindi kirefu, lakini baada ya taasisi kubaini kuwa wazee wengi wamekuwa wakipata na shida ya uoni, ndipo tukaamua kuwasaidia kwa kusogeza huduma hii karibu na taasisi yetu.
Katika tafiti zenu pengine mmebaini wazee wanaathirika kwa kiwango gani kwenye masuala ya macho?
Ni kwa kiwango kikubwa sana. Kwa utafiti tu mdogo tuliofanya kwamba sisi tuna hudumu zaidi ya wazee kama 50 hivi wa vijiji vya.
Watu wengi wanatumia simu ambazo kabla hazikuwepo, kulikuwa na kuna laptop. Alafu pia watu wanafanya kazi kwa kutumia simu, wanafanya kazi kwa kutumia laptop, alafu pia muda mwingi labda tuseme hawajapata elimu ya namna gani wanavyokuwa wanatumia hizo laptop na pamoja na simu waweze kutumia miwani ya kuweza kupunguza mwanga wa jua. Maana mtu anakaa kwenye simu muda mrefu, labda mtu amekaa tu yuko chumbani amejifunika, anatumia simu kwenye giza wakati mwanga ni kidogo, kwa anaweka full light, mwisho wa siku yale macho amekazia pale, hawezi kupata effect wakati huo, lakini baadaye utakuta macho yanaweza kupata shida. Kwa hiyo kama sisi wataalamu wa watoa huduma za macho, tunashauri watu watumie miwani kwa ajili ya kuzuia mwanga na shughuli zingine, pamoja na labda wanaochomelea, mtu anaendesha magari amepigwa full light, ashindwa kuona. Kwa kitaalamu tunashauri watumie miwani ya kupunguza mwanga pamoja na kutunza macho, kwa sababu unapokuwa unalima huwezi kujua ni jani, ni kitu gani kinaweza kukurukia kwa wakati gani. Kwa hiyo ni vizuri utunze macho kwa kutumia miwani ya kupunguza, kuzuia, yani protective gears.
Okay.
Yeah.